Vita kati ya Ukraine na Urusi ni hali halisi kwa sasa. Mimi naitwa Ngalima, Instagram I am Ngalima. Vita siyo kitu kizuri hata siku moja. Vita imekuwa ni kitu cha kawaida sana katika mifumo ya kibepari. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia kuisha mwaka 1945, iliibuka vita nyingine ambayo iliyopewa jina vita baridi. Wazungu wao waliita Cold War. Vita hii ambayo iligawanya dunia katika pande mbili, right wings na left wings. Right wings walikuwa wakiongozwa na nchi ya Marekani, huku left wings ikiwa inaongozwa na nchi ya Urusi. Vuguvugu kati ya pande zote hizi mbili zilipelekea kuundwa kwa NATO ambayo iliyokuwa ikiongozwa na nchi ya Marekani, huku Warsaw Pact ikiwa inaongozwa na nchi ya Urusi. Mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917 yalichagiza uadui mkubwa sana kati ya Capitalist Bloc chini ya nchi ya Marekani na washiriki wake kama vile nchi ya Ujerumani, Ufaransa, nchi ya Uingereza na nchi nyingine kadhalika zinazotokea barani Ulaya. Na kwa upande wa Socialist Bloc, wao walikuwa chini ya Urusi, huku washiriki wake wakiwa nchi ya Ukraine, Romania, Poland na nchi mbalimbali katika mashariki ya Ulaya. Bila kusahau nchi ya Uchina na Korea Kaskazini nazo zilikuwepo katika sehemu hiyo. Vile vile Ujerumani Mashariki ilikuwepo huko kwa sababu ipo karibu kabisa na nchi ya Ukraine pamoja na Urusi, na wao pia walikuwa upande wa Socialist Bloc na kupelekea kujengwa kwa ukuta wa Berlin na kuigawa Ujerumani katika pande kuu mbili, yaani Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki. Historia ya mvutano wa kivita kati ya nchi ya Marekani na Urusi kwa miaka ya hivi ya karibuni. Mwaka 1960 Urusi na Marekani walivutana katika nchi ya Kongo, wakati huo nchi ya Marekani ikiwa inaunga mkono vibaraka wa ndani ya nchi ya Kongo na Urusi ikiunga upande wa pili ambao ni waliokuwa wahasimu wa nchi hiyo ya Kongo. Vita hiyo iliendelea na hatimaye ikapita. Ilipotimu mwaka 1962, mvutano mkubwa kati ya siku 13 ulitolewa kati ya nchi ya Marekani na nchi ya Urusi katika nchi ya Cuba. Ingawaje watu wengi zaidi walitarajia kutokea kwa vita kuu ya tatu ya dunia baada ya mzozo huo, hatimaye mzozo huo ukapita salama kabisa na kila mtu akarudi nchini kwake. Katika mwaka 1997, baadhi ya nchi za Soviet mashariki mwa Ulaya chini ya nchi ya Urusi kama vile nchi ya Romania, Poland na kadhalika ziliamua kujitenga na nchi ya Urusi na kujiunga na NATO moja kwa moja, ambapo hapa NATO walikuwa ni mahasimu wakubwa zaidi wa nchi hii ya Urusi. Ndio hili linalomtokea Ukraini sasa. Ingawaje walikuwa ndugu, wakaja wakajitenga, na sasa nchi ya Ukraini inataka kujiunga na Umoja wa Ulaya, lakini Urusi hapa inachukulia ya kwamba nchi ya Ukraini kwa nini itake kujiunga na adui wake wa milele, kwa kuwa Ukraine na Urusi hapo zamani za kale walikuwa ndugu wa moja kabisa. Kitendo hicho cha nchi ya Romania, Poland na nchi nyingine kilileta hasira mbaya zaidi kwa Urusi kwa sababu ya kufanya hivyo, yaani kujiunga na NATO. Kulipelekea majeshi ya NATO kuwa karibu kabisa na nchi ya Urusi, jambo ambalo ni hatari zaidi kwa ulinzi na usalama wa nchi ya Urusi. Hivyo Urusi ikaanzisha zogozogo lisilofahamika. Mwaka 2014 uongozi wa Ukraine uliokuwa ukiungwa mkono na nchi ya Urusi uliondolewa madarakani baada ya maandamano makubwa zaidi ya wananchi waliokuwa wakiungwa mkono na nchi ya Marekani. Baada ya hapo uongozi mpya ndani ya nchi ya Ukraine ukawa umeegemea upande wa Marekani. Na ndipo hapa wale waliokuwa wakiamini mfumo wa Kimarekani, yani mfumo wa kibepari, wakaamua kuuacha ule mfumo wa Kirusi uliokuwa ukiamini kwenye mrengo wa kijamaa, yani socialist. Mpaka sasa nchi ya Ukraine inaonyesha nia kuwa mshiriki wa NATO ili baada ya muda mfupi awe mwanachama kamili wa NATO na aweze kujitenga kabisa na nchi ya Urusi. Kitendo hicho kinamkasirisha sana Urusi. Nchi ya Marekani na washirika wake wa NATO walianza kupeleka majeshi yake katika mipaka ya Ukraine, na jambo ambalo lilikuwa ni hatari sana kwa ulinzi na usalama wa nchi ya Urusi. Bomba la gesi kutoka Urusi kwenda nchini Ujerumani linapitia katika nchi ya Ukraine Kwa hiyo ujio wa wanajeshi wa NATO katika nchi ya Ukraine utachangia kwa kiasi kikubwa sana uchumi wa nchi ya Urusi kushuka vile wanavyotaka wao. Ukraine ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa sana wa madini ya uranium ambayo inatumiwa sana na nchi ya Urusi katika kutengeneza silaha mbalimbali za kinyuklia. Sasa kama umoja wa NATO atakapoingilia nchi ya Ukraine moja kwa moja, nchi ya Urusi hatoweza tena kuzalisha mabomu ya nyuklia kama vile ilivyokuwa ikifanyika hapo mwanzo. Ukraine ni miongoni mwa nchi kubwa sana katika Ulaya ya Mashariki. Hususani Ukraine inajihusisha katika mambo ya kilimo ambapo mfaidika mkubwa kabisa ni nchi ya Urusi. Je, Umoja wa Ulaya na NATO pamoja na Marekani watakapoingilia maeneo hayo, unadhani nchi ya Urusi itafaidika na malighafi tofauti tofauti za kilimo kama hapo awali? Ndipo hapo Mrusi anapoanza kuing'ang'ania na kutaka kuitawala nchi ya Ukraine vile anavyotaka yeye, kwa kuwa wakiingilia NATO hawezi tena kufaidika. Hali ya Urusi baada ya NATO kupeleka majeshi yake nchini Ukraine kwa ajili ya mazoezi na utayari wa kijeshi, Urusi naye alishawahi kujibu na mpaka sasa kaichakaza vibaya nchi ya Ukraine. Na inaripotiwa kwamba vyombo vya habari vingi vinavyosapoti ujamaa kamwe havisikilizwi kama vile vinavyotokea Marekani na Ulaya, ambavyo hivi vinamweka Urusi kama ni mtu duni sana na anashindwa muda wowote kuanzia sasa. Mashariki mwa Ukraine kuna maandamano ambayo yanafanyika katika majimbo ya Luhansk na Donetsk kutaka tu kujitenga na nchi ya Ukraine. Baada ya hayo maandamano, Urusi ikajitangazia maeneo hayo ni kama mataifa huru na anahitajika kuwa huru tayari. Lakini hii huenda ni njama tu ya Urusi kwenda kuyachukua majimbo hayo, kwani kwake pia yana faida kubwa sana. Tafakari tu, hayo maeneo mawili yapo karibu sana na nchi ya Urusi. Hivyo usimshangae Mrusi akiwa anayatangazia uhuru maeneo hayo kwamba yabaki yawe huru zaidi. Kwa sasa Urusi anaendelea kuishambulia nchi ya Ukraine kulingana na ripoti tofauti tofauti ambazo amezitoa rais wao Bwana Zelensky kupitia mitandao ya kijamii na mashirika tofauti tofauti ya runinga mbalimbali ikiwamo BBC. Lakini watu wengi zaidi wanajiuliza kwa nini NATO haiwasaidii Ukraine moja kwa moja na wakibaki wanachonga tu kwamba wewe Mrusi tutakumaliza muda wowote ule, usiingilie katika maeneo au ardhi ya nchi ya Ukraine, bali na hali ya kuwa hawaingilii kabisa hawa NATO ugomvi huu, wamejiweka pembeni kabisa. Sababu huenda nikawa ni hii: Ukraine ni washirika tu wa NATO na si wanachama, kinyume kabisa na taratibu zao na makubaliano yao ambayo NATO wamejipangia. Nadhani hapa umeelewa kwa nini China na Korea Kaskazini wapo upande wa Urusi. Wote hawa wako katika historia ya kiujamaa. Kuna ugomvi wa muda mrefu sana kati ya nchi ya Marekani na nchi ya Korea Kaskazini. Vile vile Marekani na washirika wake walikuwa nyuma ya maandamano ya Hong Kong na Taiwan katika kuijenga China, na hatimaye Taiwan ikajitenga na Hong Kong ikabaki kuwa kongwe vile vile. Basi Wamarekani wengi zaidi waliitetea nchi ya Taiwan, na kitendo hicho serikali ya Hong Kong haikukubaliana nacho kabisa. Hadi leo Hong Kong bado ina mzaa mkubwa zaidi na hasira kubwa zaidi dhidi ya nchi ya Marekani. Na vile vile nchi ya China ni mshindani mkubwa sana dhidi ya Marekani katika uchumi wa dunia, ambao sasa China anaonekana ni mtu ambaye ana export bidhaa nyingi sana duniani. Kwa leo naomba niishi hapa. Mimi naitwa Ngalima, ni follow Instagram I am Ngalima kwa habari nyingi zaidi. Kwa sasa, kwa heri.